Na wasia tu kwamba wakati mwingi unapokaa mahali pale ulipo, jaribu kupiga hesabu ya miaka 3 ama 4, utakuwa wapi? Kwa shughuli yoyote ile, chochote kile ambacho unafanya sasa hivi, ipe miaka 2, unajiona wapi? Tuache kujaribu kuwa na dhana, tuache kuwa na dhana kwamba ya leo ni ya leo. Kidogo yenye niko nayo kama haitoshi kununua gari, wacha nikule iishe. Hiyo ndio tatizo vijana tuko nayo. Kwa sababu ukipata hata 10,000 haitoshi ninunue pikipiki, wacha nikule. Unastukia umeingia katika vyumba vya vileo, unamalizia pale. Kesho wewe ni bure, haujawekeza. Kuwekeza katika maisha ndio kitu muhimu binadamu anafaa kufanya. Kwa sababu nikiwa hata na shilingi 20,000 kwa sasa, nikiwekeza shilingi 15,000, hiyo ndio kizazi changu kitapata. Mazao ya hiyo shilingi 15,000 ndio nimeandaa kwa kizazi changu cha kesho. Tuache kuwategemea watu wengine na pia kutegemea gambling. Wakati mwingine gambling haitakusaidia. Unaweza dhania ndio unapata. Wengine wamewekeza hadi na rent, lakini mwisho wa siku wanakoza. Unashtukia mtu anachukua kamba anajitia kitanzi. Nani ndiye ameenda hasara pale? Kampuni zile za kuwekeza za gambling pale, wao wanafaidika, hawajui unapitia nini. Umeona? Wakati mwingine hazisaidii kabisa. Lakini kusema kweli vijana, ikiwa tutatumia maarifa na wakati, tutaenda mbali. Tusikae mbali na wazee wakongwe. Manake hao ndio chanzo cha hekima katika jamii. Wamepitia mengi hadi mahali wamefika. Kwa wazazi, mtoto wako umleavyo ndivyo akuavyo. Ukikaa mbali na mtoto wako, kesho utashtukia amepigwa risasi mahali fulani kwa sababu ya ujambazi. Kesho utashtukia amekamatwa mahali fulani kwa sababu ya kuwa na mihadarati fulani. Umekaa mbali na yeye. Sasa hivi wanafunzi wapo katika likizo na ni ndefu, takriban miezi 2. Je, wewe kama mzazi uko wapi na mtoto wako? Unamfunza nini mtoto wako? Ukimwacha aende kutembea na wenzako, je, unajua rafiki wake? Manake rafiki wako, Biblia inasema kwamba nionyeshe rafiki wako na nitakueleza we ni nani. Show me your friend and I will tell you who you are. Ndivyo basi ilivyo wazazi, jua nani ndiye rafiki wa mtoto wako. Mtoto wako anaenda wapi leo na anafanya nini? Mwisho wa siku amerejea, ako na nani? Kwa upande mwingine, wazazi tuwashauri vijana kwamba mahusiano watilie manani, wasije wakajihusishe katika mahusiano kiholela holela. Huenda wakawapachika wenzao mimba, huenda wakaambukizwa magonjwa ambayo nyakati nyingine inawaletea maafa. Hivyo basi, tusipowashauri vijana, wakati mwingi watatumbukia kwa kutojua ama kwa kujua na kupuuzilia mbali. Ukumbuke kwamba kuna mwanafunzi mmoja alikuwa kwa jina marehemu Lucy Boke. Aliweza kujihusisha na mapenzi katika chuo kikuu na kijana. Basi pasi ya kujua kwamba huyu mvulana alikuwa wa uhusiano naye. Hilo ni jambo lingine ambalo sisi kama vijana na sisi, wewe kama mzazi mahali popote ulipo, ufahamu kwamba kijana wako anajua watu wa ukoo. Kwa sababu kilichompelekea msichana yule kuuawa ni kwa sababu inasemekana kwamba wazazi wake walisema kwamba walikuja kubaini kwamba walikuwa katika mahusiano na huyu, ndivyo wakakataza kwamba huyu mko na uhusiano naye. Ndio. Sasa wazazi tuwe waangalifu sana, vijana tuwe waangalifu sana.